Tifa Media.
Everywhere.
Idara ya Akiolojia na Turathi ni miongoni mwa idara iliyopo chini ya Ndaki ya Insia, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika kipindi chetu cha historia leo, kinabisha hodi katika idara hiyo na kukutana na mhadhiri mwandamizi ambaye pia ni mtaalamu na mtafiti wa masuala ya akiolojia na urithi wa dunia. Huyu si mwingine bali ni Dr. Thomas John Biginagwa.
Akiolojia ni fani ambayo ni ya utafiti wa masuala ya kale kama ilivyokuwa historia, lakini akiolojia tunatumia masalia ya mabaki hayo ya mambo ya kale, ambapo sasa sisi watafiti huyafanyia tafsiri kujua kwamba masalia haya kama ni nyumba, misingi ya nyumba tunajua kwamba ilikuwa ni ya mwaka gani, au masalia ya vitu fulani fulani vinatupa taarifa gani ambazo ni za kale. Kwa maana hiyo ni kwamba, na hasa tunajikita kipindi ambacho historia iliyoandikwa ilikuwa bado haipatikani, kwa maana ya kwamba masalia yote ya shughuli mbalimbali za binadamu sasa ndio yanatusaidia sisi kuweza kutengeneza historia hiyo ambayo haijaandikwa kwenye vitabu na kuweza kuelezea yaliyojiri kipindi cha nyuma kama wenzetu wa historia ambavyo wanafanya wao, hasa wakitumia maandiko ya vitabu.
Taifa la Tanzania ni taifa pekee barani Afrika ambalo lilibahatika kupokea na kutembelewa na wageni kutoka mataifa mbalimbali duniani kote. Ebu tupate ukweli kutoka kwa Dr. Thomas John Biginagwa.
Historia ya ujio wa wageni nchini Tanzania, ama wakati mwingine tunasema historia ya maingiliano ya kibiashara baina ya Tanzania na wageni kutoka nje, historia hii ni ndefu sana, ni zaidi ya miaka 2000. Tunaona mwingiliano huu, ujio wa wageni kutoka maeneo mbalimbali ya nje ya nchi wakifika maeneo ya kwetu haya ambao sasa leo hii ndio tunaita Tanzania, kwa sababu miaka 2000 iliyopita hilo neno Tanzania alikuwepo. Kwa hiyo labda nianze tu kusema hivyo kwamba ni historia ndefu sana, zaidi ya miaka 2000, maana yake ni kabla ya Kristo. Historia hiyo imeendelea mpaka wakati wa ukoloni, karne ya 20, na baadaye inakuja mpaka wakati wa uhuru. Kwa hiyo ni historia ambayo ni ndefu zaidi, na pengine kwa manufaa ya mtazamaji na msikilizaji, mimi hupenda kugawa historia hii katika makundi au katika awamu kama nne hivi. Na mgawanyiko huu una sababu zake, kwa maana ya kwamba kila awamu tunaona mwingiliano huu au ujio huu wa wageni ukitofautiana na awamu inayofuata. Lakini pia kibiashara tunaona aina ya biashara iliyokifanyika kutoka awamu moja kwenda nyingine inabadilika kutoka kipindi mpaka kipindi. Lakini pia ushahidi tunaokuwa tukiupata kuelezea haya ambayo tunayajadili hapa, na penyewe pamekuwepo na mabadiliko kutoka kipindi kimoja mpaka kingine. Na pengine kabla sijaanza kuelezea mgawanyiko wa vipindi hivyo, niseme tu kwamba historia hii tunaitengeneza kwa kupitia au tunaifahamu kwa kupitia aina kuu mbili za vyanzo vya taarifa. Chanzo cha kwanza ni maandiko ya watembezi mbalimbali wa zamani walioweza kufika maeneo haya ambayo leo tunaita ni Tanzania na hususan pwani ya Afrika Mashariki. Watembezi hawa ni kama Wagiriki, Warumi, Waarabu, Wachina na baadaye tunaona Wareno wanafika karne ya 15. Kwa hiyo watembezi hawa walipofika maeneo haya walijionea kwa macho yao na kuandika yale yaliyokuwa yakiendelea hapa maeneo ya kwetu ambayo leo ndio tunaita Tanzania. Na maandishi yao sasa hayo ndio watafiti tumeweza kuyatafsiri, kufahamu walichokuwa wakikiandika na hivyo kufahamu mwingiliano huo wa kibiashara baina ya Tanzania na wageni kutoka nje. Lakini pia katika kundi hilo hilo la maandiko ya watembezi, hata kipindi cha karne ya 19 tunaona maandiko sasa yanakuwa pia ni mengi zaidi. Kama mtakuwa mnakumbuka, tunaambiwa walikuja wafanyabiashara kutoka Ulaya, watafiti, wamisionari, na wenyewe waliendelea kuweka hizo kumbukumbu vizuri, na sisi watafiti pia tunazitumia kufahamu ni nini kilichotokea kipindi hicho juu ya mada hii ya mwingiliano wa kibiashara. Kwa hiyo taarifa kama vile za Wareno, Waingereza, Wajerumani, Wafaransa, maandiko yao pia tunayapata leo hii. Hiyo ni aina moja ya chanzo. Aina nyingine ya chanzo cha taarifa hizi ni masalia ya akiolojia au utafiti wa kiakiolojia kama nilivyokwisha sema awali kwamba shughuli hizi za kibiashara au mwingiliano huu ulipelekea kuzalisha masalia ya vitu mbalimbali ambavyo sasa sisi wataalamu wa fani hii ya akiolojia tunayatafiti, tunayabaini, tunayasoma, tunayafanyia tafsiri na kueleza ni nini kilichokuwa kikiendelea kipindi hicho, na hasa kwa kuangalia mambo mbalimbali, ni wakina nani walikuja, walileta bidhaa gani, nini matokeo ya mwingiliano huo wa wageni na wenyeji.
Wiki moja kisha narudi, alafu natafuta tena, nakaa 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 na kwenda tena, nikapata idadi kidogo nzuri tu ya nyaraka za African Association, na hakuna mahali pengine ambazo zingepatikana. Kwa hiyo habari ya African Association ingekuwa ni hadithi hadithi tu, hakuna ushahidi wote wa maandishi. Kwa hiyo ni chama pekee nadhani katika Afrika ambacho kimetunza, huyu mzee ametunza hii ni ushahidi huu, ni African Association. Kwa hiyo ya matawi, tuna majarada la matawi ya pale Dodoma, kuna faili la tawi la Zanzibar. Kwa hiyo ilikuwa ni muungano, chama hiki cha muungano, watu hawajui. Unajua watu wasema hiki ni chama cha wafanyakazi wa serikali na nini na nini, walikuwa wanajificha ficha na nini na nini, lakini kwa nini Zanzibar? Tawi kabisa, na mwenyekiti wake chairman alikuwa ni Ramadhani. Nadhani babu yake huyu jaji huyu, baba yake jaji au baba yake marehemu jaji huyu Ramadhani, somebody Ramadhani.
Sasa basi nikirudi kwenye mgawanyo wa vipindi vya maingiliano haya ya kibiashara baina ya wageni kutoka nje na sisi wa Tanzania, kwangu mimi ningekiweka kwamba ni miaka 500 kabla ya Kristu mpaka mwaka 800 hapo, maana yake tunaongelea karne ya 7. Mwaka 500 kabla ya Kristu mpaka mwaka 800. Hicho ndicho kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ningekichukulia kwamba ni kuanzia mwaka 800 hapo mpaka mwaka 1400, maana yake tunaongelea karne ya 15, ndipo ningeweza kugotesha hicho kipindi cha pili. Kipindi cha tatu kuanzia mwaka 1500 sasa kinakwenda mpaka 1750 au na 1800 hapo. Ni kipindi ambacho sasa kinaishia tuseme karne ya 19. Tunaanzia sasa mwaka 1800 hapo karne ya 19 mpaka wakati wa ukoloni, mpaka wakati tunapata uhuru. Japo mahusiano hayo hayakukoma hata baada ya uhuru, yameendelea na mpaka leo hii tunaendelea kupata wageni, lakini katika muktadha wa kwamba sasa ni nchi huru ya Tanzania na tunajua taratibu za kuiendesha masuala yetu haya kiufasaha zaidi na kulingana na muktadha wa kisasa.
Mwaka 500 kabla ya kuzaliwa Kristu hadi mwaka 800, yaani karne ya 7. Mtaalamu na mtafiti huyu anatueleza wageni hawa walivyoingia Tanzania.
Tunafahamu kwamba walifikia maeneo ya pwani ya Tanzania, na si pwani ya Tanzania tu, mpaka pwani ya yote Afrika Mashariki, Kenya, mpaka Somalia kule, lakini wengine walikwenda mpaka Sofala kule, maana yake Msumbiji leo hii. Lakini tukijikita kuangalia pwani yetu ya Tanzania, ndipo hasa tuna ushahidi kwamba wageni hawa ndio waliingilia maeneo hayo, na biashara hizi za mwanzo walijikita sana maeneo haya ya pwani kwa kipindi hiki. Kama nilivyosema kwamba kila kipindi kina utofauti wake na kipindi kingine. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunaona kwamba mwingiliano ulikuwa ni mkubwa maeneo ya pwani ya Tanzania. Ushahidi wa moja kwa moja ambao tunaupata kwa kipindi hiki ni kupitia maandiko ya watembezi wa awali. Wapo wengi, lakini hapa nitataja vyanzo viwili vya maandiko hayo. Moja ni andiko linasemekana kwamba ni la Kigiriki Kirumi. Hili liliandikwa mwaka 100 baada ya Kristo. Maana yake tunaongelea karibu miaka 2000 iliyopita, mwaka 100, na linaitwa Periplus of the Erythraean Sea. Periplus, kwa kifupi tu tunasema kitabu cha Periplus. Bahati mbaya mwandishi hajulikani, lakini kilikutwa na kikafanyiwa tafsiri kutoka kwenye hizo lugha za Kigiriki, Kirumi, kufahamu kwamba ni nini kilichokuwa kinaendelea kulingana sasa na huyo mwandishi ambaye hafahamiki ni nani aliyoyaona yakiendelea wakati alitembelea pwani hii yetu ya Tanzania. Hapo ilikuwa ni mwaka 100. Lakini pia baadaye kuna mtembezi mwingine anaitwa Claudia Ptolemy. Yeye alifika miaka 50 baadaye ya Periplus, maana yake ni mwaka 150. Na yeye kuna vitu aliviona na akavirekodi kwenye maandishi yake haya. Ni kama leo hii unapokuwa ukirekodi taarifa zako binafsi kwenye diary. Wazungu wametuletea kitu kinaitwa diary sasa hivi. Kwa hiyo hizo diaries ndizo ambazo ziliweza kuhifadhiwa na watembezi hao waliofika maeneo haya, na tunazitumia sasa kupata kufahamu yale waliojionea wao wenyewe walipofika. Kwa hiyo hapa tuna taarifa kuanzia mwaka 100 mpaka 150 kwa kutumia vyanzo hivi viwili, Periplus pamoja na Bwana Ptolemy. Sasa pamoja na mambo mengine, watembezi hawa wawili walipofika pwani hii ya Afrika Mashariki walijionea biashara kubwa zilizokuwa zikiendelea, biashara kubwa zilizokuwa zikiendelea maeneo haya. Sasa ni pamoja na Tanzania yetu hii ya leo, na wanaelezea kwamba waliweza kubaini uwepo wa wageni wengi sana kutoka maeneo mbalimbali duniani waliofika pwani hii ya kwetu kufanya biashara na wenyeji. Sasa Periplus kwa mfano anatoa maelezo tunaweza tukasema ya kujitosheleza sana juu ya mwingiliano huu, kwa sababu pamoja na mambo mengine yeye alishuhudia uwepo au alifika kwenye mji mkubwa sana unaoitwa Rhapta. Rhapta, kulingana na maelezo ya tunayoona kwenye hiki kitabu cha Periplus, ni mji unaosemekana ulikuwa ni mkubwa sana wa kibiashara uliokuwa pembezoni mwa bahari, na ni bahari hii ya Hindi, lakini pembeni ya mto mkubwa uliokuwa unamwaga maji kwenye bahari hii. Anaendelea kusema kwamba kwenye mji huu mkubwa wa Rhapta zilipaki mashua nyingi sana za wageni na za wenyeji. Anasema wenyeji wa mji huu wa Rhapta walikuwa ni watu weusi wenye miili mikubwa, leo mnasema pande la mtu, wenye miili mikubwa, wakulima, lakini pia wafanya biashara.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.